Hey, hey, Embu mpo? Embu mpo? Wapi nduru na kelele ya Waembu, Waembu, Waembu? Ya. Yaani mmetokea hivyo. Mumerete kumira. Mwavinga nduka. Mwauga ũmũthĩ nĩ kuona Riggy G. Muko tayari? Wapi nduru na kelele ya Riggy G tafadhali? Hey. Hapa Embu Town tunasemanga form ni kujituma. Form ni kufanya nini? Form ni kufanya nini? Wangapi wanasema tujitume, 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 tujitume? Sasa mimi niko na maneno kidogo, kwa sababu hii ndiyo mtaa, hii ndiyo center ya Mlima Kenya, si ndio? Na mimi nataka kusema hivi, leo gavana ajalala ati akitupangia vile hatutafanya mkutano. Ati hadi hapa alikuwa ameleta wananchi, ati anataka watu wavurugane. Mimi nataka kuwachanua watu ya Embu Town. Sasa tumejua nani amekuwa akipanga goons za kuiba maduka zetu. Mumejua ni nani? Mmejua ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Yaani wewe gavana hauna aibu. Unapanga viongozi wapigwe mawe. Ile gari yangu ya sound haina hata kioo moja. Ati kwa sababu wewe unajisikia. Wacha nikwambie, leo tunakuanika. Wewe ndio umekuwa ukituma watu waibe duka zetu. Wakaiba duka ya rafiki yangu, wakaiba duka hapa ingine ya rafiki yangu. Hii Madhai wakavunja. Sasa tumekuanika, tumekujua na tunasema ukwende wewe ni one term. Karinda ni one term. Karinda ni one term. Karinda ni one term. Mukunji ni upgrade. Mukunji ni upgrade. Wangapi wanasema Mukunji upgrade, Mukunji upgrade? Na mimi nataka kuwachanua. Leo tumeenda Runyenjes. PA wa governor anapanga watu wanipige. Mimi nataka kuuliza we governor, uliomba rais anishike aniite terrorist, akanishika, lakini kotini kwa kuchangiwa na kutetewa na hao viongozi nikaachiliwa. Sasa wewe unataka kuniua? Unataka kunipangia uniue? Mimi nataka kumuonya nimwambie, na usikie vizuri sana wewe gavana. Mimi nilisimama hapa nikamwombea kura, nikasema mpe nafasi. Sasa wewe umekuwa mtu wa kuaibisha watu ya Embu. Utarudi kwenyu kwa sababu sijui kwenyu ni wapi. Arudi asirudi? Arudi asirudi? Wangapi wanasema arudi, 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 arudi? Na nimesikia wakati analetea sisi vurugu, anapanga kuiba shamba ya hospitali. Amepeana shamba pale, shamba ya hospitali. Woo! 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 Karinda asiende, asiende, aende, asiende, aende, asiende. Shamba ya hospitali Karinda usiguze. Nimesikia unapeana kwa private developer atengeneze petrol station. Wao watu hawana dawa, wanataka matibabu, lakini wewe unatengeneza pesa na ile mali yao. Na mimi nataka kusema tukiwa huku hii town, hiyo shamba utaguza my friend, hiyo shamba uguzi. Najua umesoma kwa maneno ya Kasongo ya kuiba mashamba, umeanza kuiba mashamba yetu. Amejaribu kuiba shamba ya university, university imekataa. Sasa ameanza kuiba shamba ya hospitali. Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema aende, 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 aende? Mimi nataka kushukuru watu wa boda. Vijana wa boda mpo? Vijana wa boda mpo? Hao wametoka mkutano. Ati walikuwa wanaambiwa wakuje wavuruge hii mkutano. Wakakataa. Wakasema wao ni wa heshima. Wakasema wao ni wa one term.
Na wakasema hawawezi vuruga mkutano ya one term. Wapi nduru na kelele ya watu wa boda? Watu wa beba beba mpo? Beba beba mpo? Wapi nduru na kelele ya beba beba? Hawa wamesumbuliwa na masimu ati wakiambiwa wavuruge mkutano na kanjo wanawashika. Tudili na hiyo kanjo, tudili na kanjo, tusidili nayo, tudili nayo, tudili nayo. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Sasa wewe Karinda, mimi nataka kukuambia mimi ndiyo dawa yako. Mimi ndiyo dawa yako. Wewe ni one term, ukisonga Sugoi kwenye unapenda. Mimi nataka kusema hivi, kwa sababu hapa tuko karibu na soko. Watu ya soko wamedhulumiwa sana. Soko mpo? Watu ya soko mpo? Wamedhulumiwa sana, wamesota kwa sababu ya kujengewa soko. Lakini soko inajengwa, wale watu wana benefit ni Kasongo kwa sababu wanauza simiti. Ule mwingine ana benefit ni Karinda kwa sababu anauza chuma. Waende wasiende? Waende wasiende? Hii Embu tutashikana, tutaongea lugha moja, tutaendelea kushikana. Wangapi tutashikana tuongee lugha moja, lugha moja, lugha moja? Na mimi nataka kuambia Riggy G, Riggy G, mimi nataka kukuambia hii watu ya Embu wanakupenda. Wakati nilishikwa kwa kutetea hao wananchi, walisema biashara yote isimame, no Mukunji, no peace. No Mukunji, no peace. No Mukunji, mpaka nikapatikana. Mimi nataka kukuambia wewe utuonyeshe mwongozo, utuambie pahali tutatembelea. Ukisema left tunaenda left, kwa sababu mlima Kenya yote ni kitu moja, na headquarter yake iko hapa Embu Center, hapa Silent ndio tunatengenezea viongozi na tunasema huyu ndiye nafasi. Ni kweli? Ya mwisho hapa Wednesday, Your Excellency, kuna harambee ya Mama Njeri, amekuwa na kansa. Mimi naomba hao viongozi, kwa sababu nitaenda kuwashikilia, tafadhali hata nyinyi muache mchango kidogo, ili hata nyinyi mjulikane mlifika hapa. Ya pili, pia hapa tuko na vijana shupavu, vijana wa university wanaitwa EXO, walikuwa wamesema zote tupitie pale. Your Excellencies, kwa sababu nyinyi mko na kakitu, pia hao vijana wapewe kitu kidogo, kwa sababu ni vijana walikuwa na event leo. Hawa watu wengine wote najua vizuri sana lazima tuhudumie ugonjwa, na kwa sababu lazima tutembee tena na tena. Mnataka tutembee? Tuendelee kutembea? Wangapi wanasema tuendelee kutembea, kutembea, tukitembea, kutembea, kutembea?
Thank you.
Asante sana, Mungu awabariki na wapenda sana, na form ni kujituma.
Thank you.
Thank you very much.
Kujituma ndio tujikomboe. Ndugu yangu, wacha tuonyeshe mjumbe, ungeonyesha mwenzako. Kuna mama mjumbe hapa kutoka Kibwezi. Anaitwa Jessica Mbalu. Mnataka kumuona?
Pigieni yeye makofi Jessica Mbalu.
Akifanya hivyo, I'll tell you why Embu is critical. Hey, ndio huyo. Kabla sema tu.
Watu wa Embu, harambee! Harambee! Naitwa Jessica Mbalu, mbunge wa Kibwezi East. Mimi ndio nileta maji Kiritiri, nikaleta maji Embu nikifanya na ministry, na nimechaguliwa 2013, 2017, 2022. Niwachie namba.
Na chama cha Wiper 0722. Nimefanya kazi na Riggy G, mnamuona? Nimefanya kazi na Martha Karua, nimefanya kazi na viongozi. Mimi ni youth. Na huyu ndio baba yangu. I'm the deputy organizing secretary chama cha Wiper. Riggy G rafiki yangu.
Asante.
Kabla hiyo ndugu, kabla ya hiyo, hebu rudi chini. Ngoja mama arudi chini. Ako na nywele mrefu. Basi ndugu Riggy G, naomba niwaeleze kwa nini Embu is a center ya mlima. Unajua, before this new movement, before Wakuso kukusanyika pamoja, Embu ndiyo hata sasa regional headquarters ya former Eastern Province. Kutoka Isiolo, Marsabit, Meru, Tharaka Nithi, Embu, Machakos, Kitui, hasa Makueni. Na kwa sababu hii ilikuwa makao headquarters ya Eastern Province, sasa tunaipandisha cheo. Embu itakuwa ndio headquarters ya makuzo wote, ama namna gani? Na tukichukua mamlaka, Embu will be the city. Hii inakuwa city, sio mambo ya kuwa Embu town. Ama mnasemaje? Wangapi wanasema tutapandisha city hii iwe mlima, iwe city of Embu. Alafu mwisho, hebu Mbeere North ni pande hii. Unajua ukitoka Mbeere North unaenda hata Sekuru. Hebu tuelekeze mikono huko, ndio Karish achukue hicho kiti. Tuombee Mungu, tupeleke mikono yetu ali, tuombee Karish, tuelekeze mikono Mbeere North kwa Karish ambaye mwenyewe ni hodari na atakuwa kama hodari kama Mukunju. Mungu abariki. Thank you ndugu.
Tuko na mheshimiwa Deputy Party Leader. Mnajua chama chetu? Chama yetu ni gani? Chama yetu ni gani? Nikisema DCP unasema sikiza ground. DCP? DCP? Niko na Deputy Party Leader Senator Cleophas Malala.
Vile nilikuwa nakuja, nimeona simu yangu. Nikashangaa nani huyu ananipigia simu. Nikaona ni Karinda. Sasa nikashangaa hii Karinda, mimi nitafanya nini na huyu Karinda? Niwaambie chenye ameniambia. Ameniambia ati sisi tunakuja kupoteza nafasi hapa, ati nyinyi watu wote, nyinyi ni watu wa William Ruto. Anadanganya. Nataka tuhakikishie Karinda kwamba hapa Embu watu wanasema one term. Harambee! Wewe Karinda, wewe Karinda. Mimi niko na shida moja, party leader. Unajua William Ruto wakati ya maandamano alipeana amri akasema kwamba vijana wawawe. Akaenda kwa Facebook na Twitter akatafuta wale vijana ambayo walikuwa wanasema yeye ni one term, akatuma mapolisi wakanyonga hao vijana wakawatupa kwa mtoni. William Ruto akasema kwamba kijana yoyote ambaye anaandamana apigwe risasi. Juzi William Ruto ameunda jopo maalum, ati sasa anasema kwa sababu kura inakuja in 2027, ati anataka kuanza kulipa zile familia ambazo watoto wao walikufa. Sisi tunasema ni sawa, lipa hizo familia kwa sababu wamepoteza, lakini kabla ulipe, tunataka tuelewane na wewe William Ruto, bei ya maisha ni pesa ngapi? Nataka wewe William Ruto ukisema kila familia italipwa milioni 10, Sisi Wakenya wote tutachukua namba yako, tukutumie pesa kwa M-Pesa ifike milioni 10, utupatie mtoto wako pia yeye awawe vile watoto wengine waliwawa. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Huyu jamaa ameiba kila kitu. Na wacha niwaambie, hii movement ya one term sio ya William Ruto peke yake. Tukitoa William Ruto ni lazima tutoe watu wake wa hapa chini jameni. Unajua, niwaambie vile wahenga walisema. Wahenga walisema kama uko na underwear ambayo imeraruka, hauwezi toa hiyo underwear bila kutoa longi. Sasa sisi tunasema tukitoa William Ruto, Karinda mpaka pia yeye ni one term. Nikisema William Ruto mnasema one term. Nikisema Karinda mnasema one term. William Ruto, Karinda. Na huyu ndugu yangu Mukunji anatosha ama hatoshi? Anaweza ama hawezi? Mimi niko na swali, na hii swali nyinyi mnajua kujibu vizuri.
Harambee! Niko na kijana shupavu, mheshimiwa wa starehe jijini Nairobi, the Honorable Mwago. Haya, Mheshimiwa Mukunji, kuja utamale wanapigania viti.
Haya, huyo anaitwa Muthoni, anasimama kule Runyenjes. Haraka haraka, very quickly.
Harambee! Nataka tuone ile kamera. Tuambie huyo mama ametuchapa pale Runyenjes. Wewe! Wewe! Wewe, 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 wewe! Pale Runyenjes amechapa kina mama, akachapa vijana, na sisi tunamwambia one term.
Okay.
Na mimi naitwa Muthoni Nyaga, nasimama kiti ya mbunge Runyenjes constituency. Gen Z,
Haya, tuko na Python Mushoki. Ako wapi? Oh.
Watu ya Embu harambee! Gen Z hello! Gen Z hello! Mtachukua kura tupeleke huyu mtu nyumbani. Mtachukua kura turudishe Linda Mama. Mimi naitwa Jennifer Mokami Mbogo ama mama yao, nasimama kiti ya Senator Embu, na mtushikilie to replace Mundigi. Harambee!
Haya, tuko na Dhoithi.
Jeshi oye! Jeshi oye! Jeshi oye! Tugaga wega umaga na ndũĩ. Tugaga wega umaga na ndũĩ. Mimi nataka nikisema Thoithi tunasema senator. Nikisema senator tunasema pilot. Thoithi, Thoithi, senator ni nani? Senator ni nani? Asante sana kwa majina, mimi naitwa John Thoithi, nasimama kiti ya senator.
Haya, tuko na Python Mushoki.
Asante sana. Mungu awabariki. Thank you very much.
Keremare power! Vijana power! Mimi najulikana kama kijana senator ama Python Mushoki, na ninataka mnipatie kazi, ni mtume huyu tuonaga aende nyumbani na tutetee watu wetu. Tumeaibika kule Senate, tumechekwa miaka nyingi. Naomba mnitume Senate Python Mushoki, Senator Embu 2027.
Haya, tuko na mama anaitwa Cantwell.
Harambee! Harambee! Kwa majina naitwa Cantwell Nyakio Njenga, naitisha kiti ya Women Rep, na sisi ni vinyozi ambao tutanyoa watu wa tutam asubuhi na mapema. Riggy G ametosha ama hajatosha? Mukunji ametosha hajatosha? Sisi ni fire na sisi ni watu wa one term.
Haya, tuko na mama ako wapi? Okay. Sawa.
Watu wa Embu oye!
Jina na unasimama kiti gani?
Keremi kutoka Mwea, nataka kiti ya Women Representative Embu County 2027.
Asante.